Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Mwenyewe na kutengeneza zile fikra zake, alafu ndo anakuja anaomba msaada. Yaani anaweza akawaza kitu alafu ndo anakuja anaomba wewe ujaribu kumsaidia, lakini tayari anakuwa jibu analo kwamba hichi ninachoenda kukisema pale au ninachoenda kumuomba brother pale kiko real 100%. Kwa hiyo anasubiri tu ile labda fresh, mwanangu, nenda kamalize. Kwa hiyo mimi naamini kwenye uwezo wake kwanza yeye wa kujiamulia mambo yake yeye, and then sisi wengine tunakuwa tuko nyuma. Kwa hiyo mimi sishangai kuona hivi vitu ambavyo vinaendelea kutokea hapa.
Sawa sawa. Bana, tunaona kwamba Rayvanny sasa hivi amekuwa, lakini vipi kuhusiana na kuzalisha vipaji vingine chini? Tunafahamu kwamba MADEE umekuwa moja kati ya watu ambao wameshika watu mikono kwa Dogo Janja, leo Rayvanny na watu wengine. Vipi madogo wengine kuweza kuwatoa na kuwapa support?
Nafikiri huu ndo taratibu ambao mimi binafsi pamoja na familia yangu ambao tumekuwa pamoja, especially Babu Tale, all over watu wote ambao wako maeneo ya Tip Top wanaelewa kwamba huu ndo utaratibu wetu sisi. Huwa hatudili na wanamuziki ambao tayari wameshapata nafasi. Mimi huwa nahangaika kutafuta wale wanamuziki ambao wako chini, ambao watu hawafahamu, then tunajaribu kuwasogeza kwenu, wanapata support. Tunajua kuna watu wengine huwa tunaumbwa au tunatengenezwa na Mwenyezi Mungu kama daraja la watu kupita juu. Yaani kwenye maisha watu aina hiyo wapo wengi sana. Ukiwa unatazama lakini kwa jicho la tatu. Ila ukiwa hauangalii vizuri unaweza ukaona jamaa mbona afanye kitu au jamaa mbona atekelezi majukumu yake yeye kama yeye, lakini unakuta kumbe watu wengine wanatengenezwa na Mwenyezi Mungu kama madaraja. So nafikiri mimi ni mmoja kati ya aina ya watu hao, kutokana na namna ambavyo mimi mwenyewe pia nimeishi kwenye aina ya watu wa aina kama hiyo. Namaanisha marehemu Abdu Bonge, yeye alikuwa ananisaidia, si japo tulikuwa tunajaribu kumuita manager, lakini hakuwa na umeneja wowote kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na mkataba na Babu Tale, sikuwahi kuwa na mkataba na Abdu Bonge, sikuwahi kuwa na mkataba na Tip Top kwa ujumla. Nilikuwa nafanya tu aze nafanya. So nafikiri ndo ninachokifanya hiki. Wewe unasikia tu MADEE yuko na wanamuziki, MADEE yuko na watu fulani, lakini sikuwahi kumwandikisha mkataba mwanamuziki yoyote au kijana yoyote yule kwamba wewe mkataba wako unasema hivi, hapana. Kwa hiyo haya ndo maisha ambayo mimi nimeona niishi nayo. Lengo kuu ni lipi unadhani? Lengo ni kwamba yule kijana ambaye atakuwa ametoka kwenye mikono yangu, sina ambacho nitataka nimdai au anilipe, ila nitakuwa nafurahi au watoto wangu, wazazi wangu watakuwa nafurahi pale yule kijana atakapotoka mbele na kuelezea alichofanikiwa. Then kwenye hicho anachozungumza kuhusu hayo mafanikio yake, na maanisha lazima atamention jina la MADEE. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo sisi wengine huwa tunaridhika navyo, tuna enjoy navyo, kwa sababu tushaamini kwamba sisi ni madaraja ambayo tumewekwa na Mwenyezi Mungu ili watu wapite waendelee kufanya maisha sehemu nyingine.
Sawa bana, kama baba la mwisho tuambie bana, mwanao analalamikiwa sasa hivi kama mapenzi yamemkolea sana, afu amekuwa soft, yani kalainishwa sana na bidada. Hivi imekaaje Dogo Janja?
Maisha ya mapenzi nafikiri ni maisha mengine sana, hayatakiwi kujajiwa sana kwa sababu hatuelewi wanapeana vitu gani vizuri ambavyo wewe labda kule kwako hauvipati. Kwa hiyo unaona kama vile yule anakosea, kumbe mwenzako kazidiwa kwa sababu anampenda yule mpenzi wake au yule mpenzi wake anampenda huyu mpenzi wake. Kwa hiyo kunakuwa kuna vile ambavyo jamaa mbona kama kazidisha, kumbe kuna vingi ambavyo sisi hatuvijui anavyovipata. Kwa hiyo tu muda mwingine tusilaumu sana watu ambao wapo kwenye mahusiano ambao tunaona kama wamezama deep sana, kuwacheka. Inawezekana hata mimi unayeniuliza hapa swali kuna sehemu na mimi labda nimekwama, lakini kwa sababu wewe haunitazami sana unakuwa hauna swali la kuuliza, au wewe mwenyewe unauliza hilo swali kuna sehemu umekwama. Kwa hiyo maisha ya mapenzi ni maisha fulani vya changamoto sana, tuwaache wenyewe ambao wanapendana. Ikishafika time ya sisi kuja kung'amua kumbe ilikuwa kwa sababu ya kitu fulani, tutang'amua. Lakini tukiona watu wanapendana, tuwape baraka zote, tuwasapoti ili waonyeshe ule upendo wao, kwa sababu ndo tulivyohimizwa hata kwenye vitabu vya dini kwa tupendane. Yeah, man.
Asante baba kasema bana, au sio?
Nashukuru sana.
Mzuka.
Asante.
Msongwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha. Pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutoangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Nsongo Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongo Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.